Today we are defeating forces of witchcraft. Leo tunaenda kupiga vita ngome za kishirikina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri kubwa ya wachawi huwa wanaanza watupe silaha za rohoni ndio waje kimwili. Kila mchawi huwa hakuji kimwili kwanza, huwa anajihami kiroho. Before you are attacked physically, those people must go to their shrines to raise their altars against you spiritually. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mfalme anaitwa Balak. Balak alikuwa ni mfalme wa taifa linaitwa Moabu. Haleluya.
Amen.
Akawa anaona Wanaisraeli wakiwa wanapita. Amen.
Amen.
Walipokuwa wanapita, akasema hapa hawa watu vile wanavyokuja wataniondoa kwa ufalme wangu. Hebu niite mganga aje awalaani. So huyo anayeambiwa njoo nilaanie ni mganga anaitwa Balaam. Anasema njoo walaani hawa watu nipate kuwashinda. Bwana Yesu asifiwe. So angalia vile laana inafanya. So ina maana kama Wanaisraeli walikuwa katika umoja, laana ingewafanya wasambarati. Haleluya.
Amen.
Umoja si ni nguvu? Si mfalme anasema hawa watu wana nguvu kuniliko. Kilichowapatia nguvu ni ule umoja wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ndio maana unapata kuona familia ambazo zimepigwa na laana za kichawi huwa hakuna umoja. Huyu ako hivi, huyu ako kivyake, huyu ako hivi, huyu ako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine, njoo unilaanie hawa watu nipate kuwapiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So laana pia inafanya mtu anapigwa. Saa ingine mtu anaweza fikiria labda vita viko pale maeneo yake ya kazi. Ingine labda mtu anafikiria vita viko katika ndoa, lakini kumbe labda chanzo kiko kule kwa ile laana iliyotamkwa na kinywa cha kichawi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So that is why hicho kitabu cha Numbers chapter number 22 verse 6 inatuonyesha wazi vile uchawi huo unafanya. Hapo ndipo sasa inafika mahali watu walifunga harusi wakakumbatiana, wakalishana keki mbele ya kanisa, tukaona, tukasherehekea. Wamefika nyumbani, inakuwa tena mume anaona mke amekuwa nyati na mke anaona mume amekuwa fisi. Kuna neno lilitamkwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto alikuwa anasoma vizuri, anafika mahali anapoteza point. Kuna neno lilitamkwa laana. Haleluya.
Amen.
Biashara ilikuwa inaenda vizuri, ulikuwa unafanya vizuri mambo yako, inafika mahali mambo yanasukasuka. Kuna neno lilitamkwa mahali kwa madhabahu ya giza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani ilikuwa hata wafalme wa zamani walikuwa wakienda vitani, walikuwa wanakuwa na manabii wao. Lazima wangeulizia kwa manabii. Maana nabii si anasikia kutoka kwa Mungu. So automatically wale ambao walikuwa hawana manabii walikuwa na miungu yao. Vile vile kulikuwa na manabii wa Baali. Haleluya.
Amen.
So hao wangeenda wakauliza kwa miungu yao, je, twende vitani tutashinda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafaa ujue huyu mfalme alikuwa kuna wanajeshi wa kumpigania. Haleluya.
Amen.
Lakini hakulitangulia jeshi lake mwanzo, alienda akatafuta kwanza nabii ambaye ana uwezo wa kulaani na uwezo wa kubariki. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So uchawi, mtu wa Mungu, ni yale maneno ambayo huwa yanatamkwa. Maneno yanaweza yakakuzuia kwenye anga, nisikize. Maneno yanaweza yakafanya mambo yako yakaenda mrama. Maneno ya giza yanaweza yakafanya huduma yako ikadidimia. Maneno ya kichawi yanaweza yakafanya watoto wako wakawa wanakuchukia. Maneno ya kichawi yanaweza yakafanya destiny ya mtu ikatoka akiwa anaona. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hapo ndipo pale ambapo umetumiwa destiny helper katika maisha yako, lakini kwa sababu ulitamkiwa maneno ya giza, yule destiny helper unaanza kumuona ndiye adui. Mtu anakubariki. Kama mimi siku ya kwanza kabisa kubarikiwa na destiny helpers, nilitumiwa 11,000 ya Kenya. Sasa mimi sikuwa nimezoea kuona sadaka ya 10,000 ama 1,000, sijawahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mama alikuwa anakaa UK, ni Mkenya, alikuwa anakaa UK. Nilimtolea unabii pale TikTok, Mungu akambariki. Akasema, mtumishi wa Mungu nikubariki na nini? Nikamwambia wewe nibariki vile Bwana amekunenea. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nafikiria labda nitatumiwa 500. Amen.
Amen.
Nilishangaa hiyo siku ninaona M-Pesa inasoma 11,000. Nilitupa simu chini. Rabababa shekatara masope perediga ramamatole mende zabredia.
Mapepo ya Illuminati na yachoma, na yavunja, na yaharibu. Illuminati, Illuminati, Illuminati. Okay, ni nini kilinifanya nione labda ni mtego? Ni kwa sababu nilikuwa nimezoea kutamkiwa nisiwahi penya kifedha. Nilikuwa nimetamkiwa huduma isifike viwango vya kimataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nimedidimizwa, yani nisiuone utukufu wa Mungu. Lakini kumbe katika yale maombi yangu ya kinabii ikawa ile bati limeng'oka. Yale maneno yaliyokuwa ni vizuizi yakatoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka kufika hapa ni utukufu wa Bwana.
Amen.
So maneno yanaweza yakakuzuia mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Maneno yanaweza yakakuzuia. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatupea kushinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.